Mpendwa mtazamaji, na sasa ni wakati wananadhiri wanarudi kukaa kwenye mabenchi yao. Wameshaweka nadhiri zao na tayari wameshavalishwa pete, ambayo pete hiyo inamwakilisha mchumba wa kweli ambaye ni Kristo. Na sasa ni wakati ambapo wanajubilei wataitwa mbele kwenda kurudia nadhiri zao. Ukumbuke wanajubilei hawa miaka 25 waliweka nadhiri za kwanza miaka 25 iliyopita, na sasa wanamshukuru Mungu kwa kurudia nadhiri zao au ahadi zao mbele ya kanisa na mbele za watu, kwa sababu nadhiri hizi zinawekwa mbele ya mashuhuda, watu waweze kushuhudia ni nini wanachokiweka mbele ya Mungu. Na ndio maana nadhiri hizi wanazirudia mbele za watu, ikishuhudiwa mapadri, maaskofu na askofu ambaye ndiye mkiongozi wa misa takatifu, lakini pia watawa pamoja na wazazi wao ambao wamewalea wanashuhudia watoto wao wakiweka nadhiri, wakiweka na jubilei. Endelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Nitume Mimi. Tunaangazia watawa mbalimbali ambao wanaitwa katika maisha wakfu, lakini si watawa tu wanaoweza kuitwa, hata watu wa ndoa pia wameitwa katika kuihubiri na kumtangaza Injili kwa watu wote.